Movie inaanza, tunaonyeshwa maisha tofauti tofauti ya wanaume kadhaa ambao tunaona leo wapo kwenye mission ya wizi, ujambazi. Humu ndani wakiongozwa na star mkubwa kabisa Liam Neeson. Huku tunaona namna gani maisha ya kwanza wakijaribu kuongea na wake zao kuwaacha nyumbani na kuhakikisha wanaelekea kwenye mission yao ambayo leo hii tayari ipo kwa ground. Lakini upande wa pili tunaonyesha jinsi gani wanahustle kuwakimbia askari. Baada ya kadhaa tunaona wanakutana mbele ya askari macho kwa macho, lakini mwisho wa siku gari ambalo walikuwa wamelipanda kwa ajili ya kukimbia, vans, linalipuka ghafla. Puf. Baadaye tunakutana na wake wa hao washikaji wakajikusanya kwa ajili ya kujua namna gani vipi maisha yanakwenda. Lakini kwa mke wa Liam, namzungumzia Viola Davis, yeye aliachiwa notebook na mume wake Liam Neeson ambayo ilikuwa na plani zote na mipango yote kuanzia mission ambazo amezifanya, lakini pia next mission ambayo ilikuwa na mchongo mkubwa sana wa pesa. Anakutana na wanawake wote ambao waume zao wamekufa kwa pamoja, akiwemo mume wake. Leo hiyo wanazungumza namna gani wanaweza wakalifanya ile deal ambalo liko tayari ndani ya notebook. Wanaamini kwamba wanaweza wakapata pesa kubwa sana na kulipa baadhi ya madeni na watu wengi ambao wanawadai kutokana na madeni na waume zao. Katika plan hii wakiongozwa na mke wa Liam, plan inaenda vizuri sana, lakini mwisho wa siku wanakutana na makubwa, kwani kila mmoja alikuwa akiwadai, walikuwa wakiyatolea macho hizo pesa. Je, hawa wake watafanikiwa kuzipata hizo pesa? Je, kweli Liam amefariki? Kwa maana mwisho wa movie kuna mengi sana utaenda kukutana nayo. Go and check this movie inaitwa Widows, imetoka mwaka 2018. Humo director McQueen akishirikiana na kampuni kubwa ya usambazaji wa movie 20th Century wamefanya makubwa sana ndani ya movie. Ukiangalia utaenjoy, utatulia kwa maana kuna vitu vingi sana ndani ya movie. Mimi ni Active Movie Script. Chao chao.